Je, una shahada yani bachelor degree au stashahada ya juu yani advanced diploma na unatamani kupata ujuzi wa biashara, fedha na usimamizi wa miradi?
Taasisi ya Uhasibu
TIA imeanzisha kozi ya stashahada ya uzamili yani postgraduate diploma kwenye maeneo ya usimamizi wa fedha, usimamizi wa biashara na usimamizi wa miradi katika kampasi zake za Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mtwara, Mwanza na Kigoma. Sifa za kujiunga: mwombaji awe na shahada au stashahada ya juu kwenye fani yoyote. Muda wa masomo ni mwaka mmoja. Pia kozi za stashahada ya uzamili ya uhasibu, ununuzi na ugavi zinaendelea kutolewa. Kwa maelezo zaidi na kufanya maombi, tembelea tovuti yetu ya www.tia.ac.tz. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe 30
ya mwezi Oktoba mwaka 2020.
Elimu kwa ufanisi.
Pamoja na changamoto tulizonazo za namna ya kutafsiri lugha, lakini tunaweza kutumia fursa hii kupitia hata sisi tuliopo, kwa maana TUSA anafanya kazi nzuri sana kwa kweli kwa mkoa wetu, anatusaidia kwenye mambo mengi. Kwa hiyo tunashirikiana naye kwa ukaribu. Lakini vile vile kwa upande wa, tukirudi kwenye upande wa sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010, tuna sheria ya watu wenye ulemavu ambapo tuna makundi ya watu wenye ulemavu. Kuna viziwi tunasema, kuna walemavu wa viungo, watu wenye ulemavu wa viungo, wasioona. Tuna makundi kama matano. Serikali imetengeneza sheria na katika ile sheria kuna maelekezo ambayo yametolewa, ikiwa ni pamoja na kuwa na kamati za watu wenye ulemavu, ambazo hizi kamati zinatakiwa kuwa katika ngazi ya vijiji, katika ngazi ya halmashauri, lakini na mkoa. Tunashukuru haya maelekezo yanaendelea kutekelezeka na tayari tuna kamati hizi katika baadhi ya halmashauri, kwenye vijiji bado, lakini katika ngazi ya mkoa pia tuna kamati. Lengo la hizi kamati ni kuweza kufikisha masuala ya watu wenye ulemavu. Nashukuru leo pia nimepata fursa, kwa maana ndugu Mwansasu hapa ni mdau mkubwa sana, lakini kwa niseme tu kwa kweli hatukuweza, nafikiri kutofahamu tu, lakini ni mdau muhimu sana katika ile kamati. Kwa hiyo nafikiri kuwepo kwangu leo mimi sasa kama mimi, sio kwa niaba ya RMO, nimelichukua kwa maana pia mkuu wetu tukiwa naye kwenye ile kamati tutasaidia kupush mambo mengi kuhusiana na kundi hili la viziwi. Labda nirudi pia kwenye upande wa kwenye risala. Tumeongea kama nilivyosema, kama risala yenu inavyosema kwamba kuna changamoto ya projekta, chumba, studio, vimbweta vya kusomea. Tunafahamu chuo ndo kimeanza. Najua yani hii ndo graduation ya kwanza, si ndio jamani? Ehe, hii ndo graduation ya kwanza. Kwa hiyo kitu chochote kinachoanza, mara nyingi wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwamba sasa hivi tunaona tuna changamoto nyingi ya projekta, tuna changamoto ya studio, vimbweta vya kusomea kama ilivyo chumba cha studio na vimbweta vya kusomea. Kwa sababu tunasema ni mwanzo. Tunaamini tukihamasisha wote kwa pamoja, na ndio kama tulivyosema amefanya vizuri sana mkurugenzi kualika serikali, kwa maana na sisi tuweze kufahamu kwamba ni kuna chuo hiki na kuna wahitimu hawa na kuna changamoto hii, ili tuweze kuhamasisha wote kwa pamoja, wataalamu, Waliopo katika taasisi za serikali hata na binafsi, nikianza tu pia hata zile za serikali, ili kwa pamoja viongozi wetu waweze kuona umuhimu wa kuwaleta hapa watumishi kujifunza lugha za alama.
Tukiunganisha nguvu zetu, uwezekano wa kutatua hii changamoto utakuwa mwepesi sana. Tunajua serikali ina malengo mengi kwa ajili ya kutatua changamoto za wenzetu viziwi, lakini hizi changamoto zimekuwa zikikosa msukumo hasa wa watendaji wa serikali. Maandishi yapo mengi ya kutosha, sera ziko nyingi za kutosha, tena nzuri, zinakosa utekelezaji wa watumishi wa serikali. Lakini naamini leo mwakilishi wa serikali uko hapa kwa igizo hili fupi, uwe mwanzo na iwe chachu ya kuona wapi serikali inaweza ikaweka mkono wake kwenye chuo hiki kuhakikisha wenzetu wenye ulemavu wanapata huduma stahiki kwenye taasisi zote za umma na binafsi. Hapa tumepewa taasisi ya hospitali tu, lakini ziko changamoto kwenye jeshi la polisi, ziko changamoto mahakamani, ziko changamoto kwenye mabasi na ziko changamoto hata kwenye masoko, ambapo mashuleni pia ziko changamoto. Wakati mwingine viziwi wana uwezo mzuri kabisa wa kuendelea na masomo, lakini wanashindwa kwa sababu kwenye maeneo wanakokwenda kunakuwa hawapo wakalimani. Sasa hii inamfanya kiziwi akate tamaa ya kuendelea na kile alichokuwa anakusudia kukifanya. Lakini pia tunaamini wanavyo vipaji vya aina zote, lakini wanashindwa kuendelea na kuonyesha vipaji vyao kwa sababu tu ya kukosekana kwa wakalimani. Tunao wachungaji sehemu zingine wamekuwa ni viziwi, lakini pia kuna walimu ambao ni viziwi. Hapa penyewe tumekuwa tukitembelewa na walimu ambao ni viziwi. Sasa na wao walimu viziwi wanaweza akashindwa kufundisha kwa sababu tu hakuna mkalimani. Kwa tunaomba serikali kutupia jicho chuo chetu, lakini si chuo chetu tu, kutupia jicho changamoto kubwa wanazokutana nazo wenzetu wenye ulemavu. Lakini jambo ambalo leo linanifanya mimi nizungumze hapa ni kwamba tuna swali gumu linauliza, wahitimu wenu wakimaliza chuo mnawasaidiaje kama chuo? Sasa sisi kama chuo tumetoa elimu, tunaitegemea serikali sasa kuchukua hatua kuhakikisha pamoja na kwamba tumezalisha wakalimani wachache, lakini si wachache sita kwa taasisi za umma ambazo ziko Mbeya. Tunaweza tukapata mmoja mmoja akakaa kwenye maeneo hayo ili kuweza kutoa huduma kwa hawa wachache viziwi ambao wamefika mbele yenu, mbele yako mgeni rasmi. Lakini si hawa tu, kwenye jiji la Mbeya mwenyekiti wa CHAVITA anayo takwimu kamili, ni kwa wale tu waliojiandikisha kwenye chama cha viziwi, lakini tunao viziwi wengine ambao bado hawajajiandikisha kwenye CHAVITA. Kwa idadi iliyosemwa hapa ya 5,000 inaweza ikawa ni ndogo zaidi kulingana na idadi halisi ya viziwi katika jiji letu la Mbeya na hasa katika mkoa wetu pia. Kwa hiyo tunaiomba serikali sasa, kuanzia kitendo hiki ambacho vijana wameonyesha hapa, ichukue hatua. Kama tutakuwa na mkalimani mmoja mmoja katika taasisi za umma zilizoko katika jiji letu la Mbeya, kwa sehemu tunayo hatua tunapo pa kuanzia. Kwa tunaweza tukaanza na polisi, tukaanza na mahakamani, tukaenda hospitali, zile sehemu muhimu pekee kwa kuanzia kwa sasa. Tuiombe serikali, vyeti vyetu sisi ni halisi, tumesajiliwa na NACTE, ni vyeti ambavyo vinakubalika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jina langu Tusa Mwalwega. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha viziwi mkoa wa Mbeya. Mimi lengo langu nimesimama hapa ni kuelezea changamoto tunazopata katika kampeni kipindi cha uchaguzi hiki.
Langu ni Furaha Mwambusi. Mimi leo nimefurahi sana kwa sababu ni siku yangu ya kumaliza masomo ya chuo cha lugha ya alama. Nina furaha sana kwa sababu nitaenda mitaani kutoa huduma kwa ndugu zetu viziwi. Lakini pia nimefurahi kwamba siku ya leo imefika, ni siku yangu ya mahafali ambayo ninasherehekea. Kwa hiyo nina furaha sana siku ya leo. Asante sana.
Mimi jina langu Hongera Mgumba. Mimi natokea mkoa wa Njombe. Nimefurahi sana leo kumaliza mafunzo ya lugha ya alama. Baada ya kumaliza hapa, nitaenda mitaani ili niweze kuwasaidia ndugu zetu viziwi ambao wanapata shida sana sehemu mbalimbali.